Huyu dada anaitwa Tamara, ni mtoto wa kishua kishenzi. Mzee wake ana maokoto mengi mpaka anamwagikia, na leo hii ni siku ya harusi yake. Anaenda kuolewa na jamaa mmoja hivi anaitwa Demola, ambaye na yeye anatokea kwenye familia ya kitajiri mno. Yaani ni mahela tu ndo kitu kinachoendelea hapa. Sasa Tamara kuwa mtoto wa kitajiri na dharau nazo zikawa nyingi, hataki hata kupakwa poda za bei rahisi. Katika watu wanaoishi kwenye ushua mwingi, basi huyu dada ni namba moja. Upande wa pili kuna mashoga zake Tamara, wamekuja kumsapoti shoga yao kwenye hii siku yake muhimu sana. Wakaingia wamejipanga, the most beautiful bride of Lelele of Lagos, of Lelele of Lagos, Tamara of Lagos. Wanamjaza kichwa tajiri. Mara Tamara akaona gauni walomletea kama zawadi. Hiki nini? Tamara, hili ndo hilo. Hatuwezi kuvaa hivi kwenye harusi yako. Tamara hakupenda, akaanza kuwachamba kwamba hawana hela, hawatakiwi kupendeza zaidi yake sababu harusi ni yake na wala wao hawahusiki. Akaendelea kujinadi kwamba kila kitu alichovaa yeye ndo kanunua, kawapeleka sana Dubai. Hapo hapo akaingia shangazi zake Tamara. Mkweni na heshima, huyu ni mtoto wa Jolaye Scott, mmiliki wa Banks Oil and Gas. Kwanza mtokeni humu ndani. Ifi na wenzake wakaondoka kwa hasira mule chumbani. Mashangazi wakamweka chini Tamara, wakaanza kumjaza sumu aendelee kuvimba, yeye ni mtoto wa tajiri bana. Na wakati wanamjaza ndo tunajua kwamba mama yake Tamara alishaga fariki miaka ya nyuma kidogo, na alikuwa anampenda sana Tamara kipindi hiko, na alikuwa anamfunza awe na confidence siku zote. Kipindi hiko kulikuwa na udada wa kazi anaitwa Auntie Mayowa, alikuwa akifanya kazi zote za hapa nyumbani. Basi bana, kwenye maisha ya sasa shangazi mmoja akaanza kupokea meseji nyingi, anakutana na taarifa kwamba baba yake Tamara mzee Jolaye Scott kakamatwa na polisi kwa utapeli na ubadhilifu wa mali za kampuni. Shangazi akakausha tu ili Tamara asijue. Shangazi wa pili naye notification zikawa nyingi, ikabidi ashike simu, akakutana na taarifa zile zile, akakosa pozi kabisa. Wakatoana pale ili walijadili ili swala. Huku nje wakakubaliana wasepe tu, maana na wao walihusika pia kwenye huo ubadhilifu wa mali. Kwa hiyo ni bora wasepe mapema kabla mambo hayajawa mengi. Baadaye Tamara anatoka nje, anakutana na baba yake, kumbe bado hawajamkamata bana. Mzee ndo akaanza kumpa mkanda sasa unavyokwenda kwamba harusi imeahirishwa na mpaka sasa hawana chochote, na muda sio mrefu polisi watakuja kukamata kila kitu kilichopo hapa. Yaani baba yake Demola hawezi kukubali kabisa mwanae aoe mtoto ambaye baba yake ni mwizi wa mali za kampuni. Tamara hakumuelewa kabisa mzee wake, akaenda paka kwa Demola mumewe mtarajiwa, akaingia paka ndani akapiga sana kelele, anamtaka Demola ajitokeze, lakini wapi, hakuna ishara yoyote inayoonyesha kama humu ndani kuna mtu. Akavua tu ile pete ya uchumba akaweka chini, akaondoka kinyonge sana. Sasa kumbe Demola yupo ndani bana, alikuwa anamsikilizia tu anavyopiga kelele. Mzee wake alimkataza kabisa asije kujichanganya kumuoa Tamara. Sasa iko hivi, babake Tamara alikuwa anafanya kazi na babake Demola. Kwa hiyo katikati pale Jolayemi babake Tamara akaanza wizi, ndio maana akaishia kukamatwa tu. Baadaye usiku mwingi Tamara hana pa kulala, ikabidi awapigie simu shoga zake aende kulala kwao. Akampata Ifi, yani nimekutana na majanga kibao leo, nakuja kwako sasa hivi, niandalie maji ya kuoga, niandalie na wine. Akawasha gari akaanza safari, akafika mpaka kwa Ifi. Ifi anashangaa, mimi nilijua unanitania tu, kwanza si ulitakiwa uwe honeymoon Mexico na mume wako sasa hivi, hemu achana na huyo mpuuzi, tumeshaachana. Ifi akamkataa kabisa Tamara, hataki alale nyumbani kwake, maana miaka yote ya ushoga wao amekuwa akimuonesha dharau tu, na hii ya leo ilikuwa kubwa kuliko hivyo, hawezi kuendelea kuvumilia. Akageuka akaingia ndani. Kwa hiyo unahisi nitakulilia au umepoteza bahati kubwa ya Tamara kulala nyumbani kwako? Basi bana akaanza kuendesha gari ajui anaelekea wapi. Mwisho gari ikaishiwa mafuta ikazima. Na wewe unazimaje wakati mimi ninakumiliki? Yaani ni majanga juu ya majanga. Sasa tukiwa tunaendelea na hii recap, naomba nikwambie kwamba kama unahitaji tops, t-shirt, skinny jeans, boyfriend jeans pamoja na cargo pants na accessories za aina zote, basi wacheki Bongo Mitupio. Wanapatikana Kariakoo, Big Boni, na wanafanya delivery pia ndani na nje ya nchi. Wacheki kupitia namba 0682931059 au wacheki TikTok na Instagram @bongomitupio. Basi bana Tamara akalala hapa mpaka asubuhi. Punde akatokea jamaa mmoja hivi huwa anasimamia ili eneo. Hey, hello auntie, niletee pina colada ya baridi. Pina colada? Wewe hemu amka bana. Pina colada natoa wapi mimi? Sasa mchizi akaanza kumuomba hela ya kupaki hapa. Niliishiwa mafuta jana usiku ndo nikasimama hapa. Yaani mimi nakuomba hela ya kupaki gari, unaniambia habari za mafuta. Hem, shuka ubebe gari lako uondoke hapa. Wakazozana kwa dakika kadhaa, mara simu ya Tamara ikaita. Alikuwa ni shangazi yake. Akamwambia amtumie location yake sasa hivi. Tamara akafanya hivyo. Kama huwezi kulipia naira 1000 toa gari lako hapa. Yaani naira 1000 tu ndo inakufanya unanipigia kelele zote hizo. Sasa mimi nakupa naira 50,000 uondoke mbele yangu. Hey, Umesema? Nimesema nakupa naira 50,000. Mwamba akaanza kumsifia Tamara hapo hapo, akawapigia na washikaji zake kabisa kuwajuza kwamba leo ana hela. Basi bana, mida baadaye akaja Anti Mayowa, yule mfanyakazi wao wa zamani. Huyu ndo katumwa na baba yake Tamara aje kumchukua Tamara akaishi naye kwa hiki kipindi. Yule mwamba akatokea tena, anti, naomba hela yangu, nipatie naira 50,000. Naira 50,000 ya nini? Kwa ajili ya parking. Ah, huoni aibu wewe? Mayowa akagoma kabisa hiyo hela isitolewe, akataka kabisa kumweka ngumi mchizi. Mwamba ikabidi apoe tu. Wakamtoa kwenye gari Tamara, wakaenda naye ndani akabadilishe nguo, akatoka kavalishwa dera analia kishenzi. Mayowa akaita boda, Tamara akapanda huku analia tu. Mayowa naye akapanda pia, wakaondoka pale. Safari ilikuwa ndefu, akafika usiku mwingi, mitaa ya uswahilini sana. Tamara anaingia ndani anaishangaa nyumba, hivi hiyo harufu ni ya nini? Ah, ni maji ya choo cha juu. Choo? Hapana, siwezi, yani siwezi kabisa. Akatoka nje akaanza kupiga simu kwa shangazi zake, simu haziokotwi. Kulikuwa kuna watoto wanacheza pembeni hapo, akamkwapulia simu yake, anapiga kelele, watu wanamshangaa tu. Akaamua awafate mwenyewe hao watoto, akaingia mitaani mguu kwa mguu. Mara vibaka wakaanza kumfukuzia kwa nyuma, kidogo tu adili naye. Akatokea huyu jamaa hapa anajuana nao, akaongea nao akasepa. Sasa huyu jamaa anaitwa Tunde, ni fundi seremala tu hapa mtaani, na Mayowa alitoa tangazo kwa yoyote atakayemuona Tamara basi amlete. Sasa mchizi akaona huyu Tamara na mambo mengi, akambebelea juu juu mpaka kwa anti yake. Tamara anapiga kelele muda huo, we ni mwizi mpuuzi kabisa, lazima nikupeleke polisi. Mayowa akamkwapua Tamara akaondoka naye, akamfikisha mpaka ndani. Tamara yuko juu juu kinoma, muda huo anataka asepe hapa. Mayowa akamtuliza na akamsisitiza sana ale chakula alichomwandalia. Tamara akakubali. Haya bana, kesho yake asubuhi Mayowa anamwambia Tamara kwamba tayari kamwandalia maji ya kuoga. Tamara akasema usisahau kuniandalia na glasi ya champagne. Mayowa anacheka tu, akampeleka bafuni sasa. Kwanza akapishana na wapangaji wenzao wametoka kuoga. Tamara anashangaa, kwa hiyo bafuni ni wapi? Mayowa akamsontea tu, ndio unaogea kwenye hicho kindoo? Ndiyo, hiyo ndoo ina maji, kwa hiyo hakuna jakuzi. Yani Tamara anataka jakuzi kwenye bafu la mlango wa kuegesha, ila ndo hivyo hana namna, inabidi aoge tu. Sasa Mayowa ni fundi nguo hapa mtaani na anauzauza maandazi na nini, maisha yanasonga. Huku Tamara anajaribu kumpigia mwanasheria wa baba yake amuelezee vizuri kinachoendelea, maana yeye haelewi kabisa. Wakati anaendelea kulalamika, mwanasheria akakata simu. Sasa hapa mtaani kuna huyu dada anaitwa Yemisi. Yemisi anazimika sana na Tunde, mara nyingi sana anamwangalia kwa chini pale. Basi Tamara naye akikaa peke yake anakumbuka jinsi Demola alivyomvalisha pete na nini, alikuwa na nia kabisa ya kumuoa, mabusu mengi, lakini ndio hivyo kila kitu kimepeperuka. Haya bana, mida baadaye wale madogo waliomuibia simu wakamrudishia mwenyewe, wakamuomba na msamaha pia, kwani Tamara anataka sasa, yeye anataka kuwapeleka polisi tu. Sasa mida ya jioni Tamara akawa anatembea tembea hapa mtaani, akajikuta anafika dukani kwa Tunde, akapenda vinyago anavyotengeneza jamaa, akavuta na kiti akalala kabisa. Yemisi akamkuta, unafanya nini dukani kwa boyfriend wangu? Wakaanza kujibizana pale, emnyanyuka uondoke. Hapo hapo akatokea Tunde, akawa anamzingatia Tamara tu kama yuko sawa. Yemisi akabaki anatoa macho. Muda huo Tunde anampigisha stori Tamara tu, Tamara naye anamvimbia Yemisi muda huo. Tunde akapiga kopo la rangi kwa bahati mbaya, Tamara akamwagikiwa rangi usoni, Yemisi mbavu ana, akacheka kishenzi. Basi akajisafisha akaja na Tunde mpaka nyumbani. Wameshaanza kuzoeana sasa, na Tamara naye kaanza kuzoea maisha hapa na anti yake Mayowa. Sasa kuna nguo Mayowa alimshonea Tamara akampatia kama zawadi. Tamara akaipokea kisha akamuuliza, hivi kwa nini unafanya haya yote? Na kwa nini babangu kakuchagua wewe ndo ukae na mimi? Kwa nini unanijali sana? Kwa nini uko pamoja na mimi? Kwa nini unafanya haya yote? Mayowa ikabidi afunguke tu kwamba yeye ni mama yake mzazi. Ilikuwa ngumu kwa Tamara kukubaliana na hilo, maana anajua kabisa mama yake alishaga fariki miaka ya nyuma huko. Mayowa akashindwa kuendelea kuongea, akanyanyuka akasepa. Akarudi baadaye kabisa usiku, Tamara kalala. Akakaa pembeni yake analia kishenzi. Ndio tunapewa sasa story ilivyokuwa kwamba miaka hiyo kipindi Mayowa anafanya kazi kwenye hili jumba la dhahabu, baba yake Tamara alianza kumtamani. Mwisho akakutana kimwili na mke aligundua hilo. Ilikuwa ni ugomvi mkubwa mno mule ndani, ila mwisho akakubaliana waitunze tu hiyo siri, hata mtoto akizaliwa asimjue mama yake mzazi ni nani, ili kulinda heshima ya familia. Kwa hiyo kwenye ukuaji wote wa Tamara, Mayowa alikuwaga pembeni tu anashuhudia. Tamara alivyoamka kesho yake akamfuata tena Mayowa, anataka maelezo zaidi kuhusu ile kauli yake ya jana kwamba yeye ni mama yake mzazi. Akamuelezea na sababu kwa nini waliamua kumficha siri kubwa namna hiyo. Ilikuwa ni kulinda heshima ya familia, maana familia yao ni maarufu sana, ingekuwa skendo kubwa sana mjini. Basi mwisho wote wakawa wanalia tu, wakakumbatiana pale.
Basi mida usiku Tamara akakutana na Tunde, wakawa wanatembea tembea, mwisho akaenda dukani kwa mchizi. Stori nyingi zinapigwa, wanajuana taratibu tu. Mchizi akamwambia anatamani apate wawekezaji na kampuni aloilenga ni la baba yake Tamara. Tamara hakusema kama ni la baba yake, akakausha tu. Stori zikaendelea. Basi bana, taratibu taratibu Tamara akaanza kuzoea maisha hapa mtaani, akaacha kabisa tabia zake za ushua mwingi. Muda wake mwingi akawa anautumia na mama yake, kama sio mama yake basi ni Tunde. Wakaanza kuzimikiana kabisa. Sasa kuna siku Tamara kala pozi dukani kwa Tunde, mara anafunikwa macho, kufungua hivi ni Demola. Jamaa akaja kumchukua. Sasa jamaa akaja kipindi ambacho Tamara tayari kalizika na maisha ya huku. Mara hapo hapo akatokea Tunde. Tamara akapata kigugumizi kumuelezea mchizi ni nani. Demola akaona aingilie tu, akasema mimi ni mchumba wake Demola Seriki, mtoto wa bilionea mogul. Tunde hakutaka kubishana, akasogea pembeni. Demola akamvuta Tamara, baba yako akatoka gerezani na anatamani sana kukutana na wewe. Tamara kusikia vile akawa hana namna, akakubali kuondoka na mchizi ili akakutana na baba yake, ila akamwahidi jamaa kwamba atampigia simu. Kweli mzee Tamara karudi nyumbani, lakini amani hana. Mara nyingi akawa anakaa peke yake. Akamhoji na mzee wake kwa nini aliamua kumficha jambo kubwa kama hilo. Mzee anasema swali la Tamara ni gumu sana, majibu yake hana. Haya bana, Tamara na Demola wakaenda date tena, lakini akaona sio kweli, hamnaga upendo wa hivi. Akaona kabisa Demola sio mtu sahihi, akanyanyuka akasepa. Huku kwa Tunde, Yemisi akaja kumpa mwaliko mchizi. Muda sio mrefu anaenda kuolewa. Sasa iko hivi, Tunde na Yemisi walikuwaga na mahusiano ya kimapenzi zamani, ila Yemisi akamchiti jamaa. Alijaribu sana kumwomba msamaha, lakini Tunde alikaza. Japo anampenda jamaa, lakini ndo hivyo anaenda kuolewa sehemu nyingine. Baada ya Yemisi kuondoka, mchizi akaamua atoe tu redio yake yale magoma, akawa anacheza mziki pale. Muda kidogo akatokea Tamara, wakakaa pamoja. Tamara akamfungukia jamaa kwamba anampenda. Mchizi naye akasema anampenda pia, ila Tamara anamhofia Yemisi. Mchizi akamwambia Yemisi anaenda kuolewa muda sio mrefu, kwa hiyo wala hata asimwazie. Wakasimama wakaanza kula mziki pamoja, wakapanda juu ya meza kabisa, mziki mwingi, mwisho likapigwa busu zito. Wiki kadhaa mbele wakaenda kwa bi mkubwa, na inaonekana Tamara kahamia mazima huku mtaani, na inaonekana kabisa mahusiano yake na Tunde yako rasmi sasa. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Something Like Gold. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni KONKA Konka, na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.